Haleluya.
Amen.
So Yusufu, Joseph, anapitia hivi vipindi vyote, challenge, lakini Yusufu hakumwacha Mungu.
So Joseph was going all those through challenges, but Joseph did not leave God.
Hata ndani ya jela alimsifu Mungu, alimtumikia Mungu, alihubiri Injili,
Even in jail, he still praised God. He worked for God. He preached the gospel of God.
aliambia watu good news.
He preached to people some good news.
Tunapoangalia hapa tunakumbuka Paulo na Sila.
When we look here, we remember Paul and Silas, and the scripture says it reached to a point whereby they preaching the gospel, amen,
Maandiko yananiambia hivi, ilifika wakati wakahubiri Injili, haleluya, na wakafukuza mapepo, roho mchafu ambazo zilikuwa ndani ya binti mmoja
and they cast out the demons that were possessing that lady
ambaye alikuwa anatumikishwa na mapepo, but alikuwa ana prophesy, lakini kitu ambacho kilikuwa kinamtumia
that was being used by demons. But she was prophesying. But one thing, the thing that was using her was not the Holy Spirit, was the spirit of demons.
haikuwa Roho Mtakatifu, ilikuwa ni roho wa mapepo. Na wakati Paulo anaona huyu binti, wakamuombea nayo maroho yakamtoka.
And when Paul saw the lady, they prayed for her, and those spirits came out of her.
Maandiko yananiambia hivi kwa kwenda spidi, wale ambao walikuwa wanatumia huyu binti
This scripture says, let me go quickly. Those demons that were using the lady,
ama wale ambao walikuwa wamefanya huyu binti awe kama business, walijua anafungwa na mademon, lakini wakamwacha.
those guys, okay, those guys who were using the lady, they knew,
Ah, yes, thank you so much. Wakawaweka Paulo na Sila gerezani.
or they did put Paul and Silas in jail.
Maandiko yanashuhudia hivi, wakati usiku ulifika, Paulo na Sila hawakunungunika kwa sababu wako ndani ya gereza, lakini wakaanza kumsifu Mungu, wakiimba, wakimsifu Mungu ndani ya kipindi kizito.
The Bible testifies when it reached at night, Paul and Silas didn't even worry because they are in jail, but they started praising God, singing, praising God in hard time.
Haleluya!
Amen.
Ndani ya kipindi cha machozi ambayo sijue kama mie na weye tukifika ndani ya ile time tunaweza sifu Mungu ama tunaweza lamenti.
In time of crying, that I don't know you and I, if we get to that point, we can still praise God, or we can start complaining about God.
So nataka nikwambie hivi, Mungu ni Mungu ambaye anaweza kutembelea ndani ya kila situation, ndani ya kila situation.
I want to tell you this. God is God that can visit you in every situation. In every situation.
Na ndio kwa maana nasema hivi, hata ugo through what,
And that's what I'm saying. It doesn't matter the situation that you're going through, He will still be with you.
atakuwa pamoja na wewe. Moto haitakuchoma kwa sababu atakuwa Mungu wako.
That fire won't burn you because He'll be your God.
Paulo akaanza kusifu Mungu.
Paul started worshiping God.
Maandiko yananiambia hivi, maombi yao ikafika mbinguni.
And the Bible says their prayers reached to heaven, and God sent his angel, and the angel came, go and free Paul, go and free Silas,
Mungu akatuma malaika, malaika akashuka, wende fungua Paulo, wende fungua Sila. Milango ya gereza ikafunguka
and the door of the prisons, the door of prison opened through Paul and Silas' prayer.
kupitia maombi ya Paulo na Sila. Haleluya, my God.
Amen.
Hili ni jambo linaonyesha Mungu wetu anaweza yote.
Amen. This shows our God is able.
Mungu wetu ana nguvu za ajabu.
Our God has strength.
So Yusufu naye tunaona Joseph anavikwa vazi la aibu,
Joseph, they did put the clothes of shame on him.
ambayo ni vazi kila mtu ataongea kila anataka,
It's a cloth that everybody's going to talk about it anyhowly.
kila mtu atakomenti vile anataka.
Everybody's going to comment on it anyhowly.
Na hata kama alikuwa ndani ya gereza, hakumwacha Mungu.
But even if he was in prison, he didn't forsake God.
Alijua ya kwamba Mungu aliyeniokoa, aliyenipigania kutoka kwa ndugu zangu,
He knew that the God who rescued me, who fought for me against my relatives, they didn't kill me.
hawakuniua, aliyeniokoa na mke wa Potifari, ni ule ule Mungu ataniokoa siku ya leo.
The one who rescued me from Potiphar's wife is the same same God that is going to rescue me today.
So nataka nikuambie hivi, kwa nini wakati Yusufu anataka fikia muujiza wake,
So I want to tell you this. Why when Joseph is about to reach to his victory,
njo wakati ana face situation ya nguvu sana.
that's when now he's facing the toughest challenge.
Haleluya! Njo wakati ana face kipindi kizito sana,
That's where he's facing hard time.
kwa sababu always exam ya mwisho
Because always remember, the final exam, it's very hard.
inakuwaka very hard, na hiki kipindi njo wakati wengine wanaachaka Mungu, njo wakati wengine wanaachaka wokovu.
And this period, that's when people leave God. That's when people leave salvation.
Haleluya!
Amen.
Lakini ukisimama ndio utaona utukufu wa Mungu.
But if you stand still, that's when you are going to see the glory of God.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kadiri Yusufu alizidi,
The more Joseph fought,
Siku moja watu wawili wakaota ndoto ndani ya gereza,
one day two people dreamed about a dream inside of the jail.
na Yusufu akawapatia tafsiri ya ndoto,
And Joseph translated that dream,
akaambia kila umoja,
and he spoke to each and every one of them, your dream means this.
ndoto yako inamaanisha hivi. Akaambia umoja, wewe utarudi kutumikia mfalme
And he told one person, you are going to go back to serve the king,
na utasave tena mfalme vile ulikuwa unamtumikia.
and you are going to serve him the same that you used to serve him.
Na akaambia mwingine, kufatana na ndoto yako wewe utatoka ndani ya gereza, lakini watakunyonga uyubilise.
And he told the other one, according to your dream, you are going to get out of jail, but they're going to kill you.
Haleluya!
Amen.
Na wakati walitoka, hiyo ndoto ikakuwa vile vile, ama hiyo vile Yusufu aliwaambia vikakuwa vile.
And when they got out of that jail, and the dream came to pass. The same way Joseph told them, it came to pass.
Ule akarudi kuserve mfalme
That one went back to serve the king, and the other one got killed.
na ule mwingine wakamuua. Lakini before watoke ndani ya jela, Yusufu aliwaambia hivi, mukitoka mwambie mfalme ya kwamba niko innocent, sikuwa na kosa.
But before leaving jail, Joseph told them this: if you guys leave, tell the king that I'm innocent. I didn't have anything to do with it.
Haleluya, niko hapa, niko innocent.
Yes, amen. I'm here, I'm innocent.
Lakini hakukuwa mtu atamdefend, sababu wakati wa Mungu ulikuwa bado haujafika.
Because there was nobody to defend him. God's timing was not ready yet.
Wakati wa Mungu wakati ulifika, hakuna mtu alichange ile wakati.
When God's timing reached now, nobody changed that time.
So maandiko yananiambia hivi, muda ukafika, wale watu wakamsahau, hawakukumbuka kwamba kuna mtu alitafsiri ndoto, kuna mtu alituambia tutatoka mprizo,
The scripture says, the time came, those people forgot about him. They didn't remember that there's somebody who translated the dream. That there's somebody who said that we're going to get out of this jail.
wakamsahau.
They forgot about him.
So ule ndiye mwanadamu.
That's who human beings is.
Mwanadamu ni mtu, usimutilie akili yako,
A human being is a human. Don't put too much trust in him.
usimutegemee.
Don't depend on him, because he can get fed up of you.
So anaweza akakuchoka, anaweza akakuacha, anaweza akakutupa, lakini Mungu peke yake ndiye hawezi akakuacha.
He can leave you. He can throw you away. But God alone is the only God who can forsake you.
Nazungumza na mtu siku ya leo ambayo utatosha mawazo yako
I'm talking to somebody today that you're going to relieve your thoughts in people, but put your thought in God.
ndani ya watu, iweke kwa Mungu. Ni lazima umwamini Mungu ndani ya kila hali, wakati hakuna kitu, wakati hakuna mtu, wakati hakuna mtu wa kukusaidia, Mungu anaweza akakusaidia.
You have to believe in God in every situation. If there is nothing, if there is nobody, if there is nobody to help you, God can help you.
Haleluya!
Amen.
Yesu ni suluhisho, ni solution ndani ya kila shida.
But God is a solution in every situation.
Yusufu aliachwa, alisahauliwa
Joseph was left alone. He was forgotten
kwa sababu aliambia watu shida zake.
because he told people about his problems.
Haleluya!
Amen.
Lakini Mungu ukimwambia shida zako hatakusahau, atakukumbuka.
But if you tell your problems to God, he won't forget you. He will remember you.
My God, haleluya! Na ndio kwa maana Biblia inasema mama, a woman, anaweza kuwasahau mtoto wake
Amen. And that's why the scripture says, a woman can forget about her children.
ambaye iko na nyonya kabebe kadogo,
A woman can forget about her child that she's breastfeeding.
lakini Mungu hawezi akakuacha.
But God can never forsake you.
Asema baba na mama,
If dad and mom, they can forsake you, but God, he cannot forsake you.
father and mother, banaweza wakakuacha, lakini Mungu hawezi kukusahau. So huyu Mungu tunayemzungumzia ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi,
So this God we are talking about, he's the God, the creator of heavens and earth.
ndiye Mungu analisha mayatima.
He's the God who provides to orphans.
Oh, ndiye Mungu analisha wenda wazimu. My God,
He's the God who provides to those crazy people.
ndiye Mungu anatujua.
He's the God who knows us.
Wakati baba yako haiko, Mungu iko pale.
When your dad is not around, God is there.
Wakati mama yako haiko, Mungu anakuwaka.
When your mom is not around, God is there.
So ndani ya kila situation ita Mungu.
In every situation, call upon God.
Aseme Yusufu hakuchoka. Joseph he didn't get tired.
Joseph didn't get tired.
Alibaki akiita Mungu, Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke.
He kept on calling God. God, remember me. God, remember me.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yusufu alichoka,
And Joseph
get tired na hayo mavazi ya aibu,
get tired. Joseph get tired with that clothes of shameful clothes.
lakini kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye alisema neno katika maisha yako
Because God is God, who said a word in your life, and he's going to fulfill it.
na atalitimiza.
Inaniambia hivi ndani ya 41 14 16, Farao akaota ndoto.
The scripture says in 41, 41, 14, 16, Pharaoh dreamed, dreamed,
Haleluya! Na hizi ndoto ambazo alilota, wakaita wa magician wa Misri wote na wakashindwa kutafsiri hiyo ndoto.
and those dreams that he dreamed, he called those magicians, those Egyptians, and they were unable to translate that dream.
Ndoto ikamuumiza kichwa,
And that dream was really giving him headache.
hakupata solution.
He didn't have any solution.
Haleluya!
Amen.
Ingawa hata mizimu haikupatia Farao solution,
Even the spirit, the dark spirit didn't give him solution.
wakati Mungu atafungua njia katika maisha yako, iko na capacity, iko na capacity, he has capacity ya kutembelea even Bill Gates right now,
When God is going to make a way in your life, he Oh, he has capacity, thank you, to even visit Bill Gates right now,
ya kutembelea hata president wa nchi,
to even visit a president of a country
amwambie kuna mtoto wangu Ruben,
and tell him that there is my son Reuben.
nataka umtendee ABCD.
I want you to do this, this, that, and that for him.
Huyo ndiye Mungu tunayemwabudu, huyo ndiye Mungu tunayemtumainia.
That's the God we praise. That's the God we trust.
So wanaomtumainia Mungu hawawezi kugive up, hawawezi kuisha nguvu, kwa sababu wanajua neno moja: hata kama leo sina chakula, kesho nitapata.
Those people who trust in God, they can't give up. They can't run out of strength because they know one thing. Even if I don't have food today, tomorrow I'll get.
Leo sina gari, kesho nitakuwa tajiri.
Today I don't have a car. Tomorrow I'll be rich.
Leo sina nyumba, kesho nitakuwa landlord.
Today I don't have a house. Today I'll be a landlord.
Kwa sababu nina Mungu, ninajua hata niacha.
Because I got God. I know that He won't forsake me.
Kwa sababu nina Mungu, ninajua ni nguvu zangu, kwa sababu hata niacha.
Because I have God. I know because He's not going to forsake me.
Haleluya! So maandiko yananiambia hivi, ikafika wakati ile vazi ya aibu nayo time ya kuvuliwa inafika,
Amen. The scripture says it reached to a point whereby that shameful cloth, the time to be taken off out of Joseph's body reached.
na mangeliweza kuivua, mangeliweza kuimtosha
And sorry? And the person who was able to take out that cloth out of him was only God.
ni Mungu peke yake. So Mungu anapermettre ndoto ikuje ndani ya Potifa
God allowed the dream to come in Potiphar's life and to lack the translator.
na ikose mtafsiri, lakini mtafsiri pekee ni Yusufu na iko ndani ya gereza.
But the translator alone, it's Joseph, and is in jail.
So kusudi mfalme apate tafsiri
In order for the king to get a translator,
ni lazima Yusufu atolewe ndani ya gereza.
yeah, it's for Jacob to get out of jail.
Lakini kumbuka, Yusufu alikuwa amevikwa mavazi ya aibu ya gereza.
But remember, those shameful clothes like were put on him while he was in jail.
Haleluya!
Amen.
Mavazi ya gereza si mavazi mazuri,
Prison clothes are not good clothes.
ni mavazi ya aibu.
They are shameful clothes.
Kila mtu anajua we ni mfungwa.
Anybody knows that you are a prisoner.
Tunapohubiri neno la Mungu siku ya leo, tunakuombea popote ulipo, Yesu akuondoe hayo mavazi, whether ni mavazi ya magonjwa,
When we preach about the gospel of God, we pray for you where you are. May God remove those clothes out of you. Even if it's a sickness clothes, even if it's HIV that is disturbing you, it might be a cancer.
whether ni HIV na kusumbua, inawezekana ni kansa. Haleluya!
Amen.
Leo Yesu akuvue hayo mavazi.
Let Jesus Christ take out that clothes.
Wakati ukafika, oh haleluya, ule mtu akamwambia mfalme, mfalme, kuna mtu ndani ya gereza anaweza katafsiri ndoto yako.
And when the time reached, that person told the king, King, there is a person in prison. He can translate that dream.
Wakati tulikuwa ndani ya gereza
When we were in jail, we dreamt, and that person translated that dream.
tuliotaka ndoto na huyu mtu akaitafsiri. Haleluya! Oh my God, haleluya, haleluya!
Amen, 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 amen.
Na ni mtu peke yake, kwa sababu Mungu anayemtumikia, the God who used him, the God ni Mungu wa kweli.
And is a man alone because the God who used him is a truthful God.
Farao akasema, mwende muniletee huyo mtu.
And Pharaoh said, bring that person to me.
Lakini acha nikwambie hivi, Yusufu alikuwa hawezi enda mbele ya Farao na mavazi alikuwa amevaa,
But let me tell you something. Joseph could not go in front of the king because of the clothes that he did put on.
kwa sababu ilikuwa ni mavazi ya aibu ya wafungwa.
Because it's a shameful clothes, like clothes for prisoners.
Maandiko yananiambia hivi, mumulete mbele yangu.
And the scripture says, bring him in front of me.
Haleluya!
Amen.
Wakamtoa gerezani.
And they took him out of jail.
This is a great message.
C'est vraiment une bonne nouvelle.
Wakamvua hayo mavazi ya wafungwa,
And those prisoners' clothes were taken off of him.
wakamtengeneza nywele.
And they arranged his hair.
Haleluya!
Amen.
Maybe walimtia ka makeup.
Maybe
Ah, haleluya! Juu tu akuwe smart.
in order for him to look good.
Oh my God.
Haleluya.
Amen.
Mtu alikuwa amemaliza almost miaka mu prison.
A person who spent a lot of time in jail, that day they put perfume on him that was going to smell good in front of the king.
Ile siku bakamutia na perfume yenye tanukia mfalme vizuri. Naombea mtu moya siku ya leo, Mungu atie kasmile juu yako.
I'm praying for somebody today. May God put a smile on your face.
Haleluya.
Amen.
Ufurahi na ucheke.
May you be happy. May you smile.
Hapo hapo wakati Yusufu alimuita, alisahau mateso yote alikuwa amepitia.
And there, when Joseph was called, he really forgot about all the pain and the suffering that he went through.
Maandiko yananiambia hivi, wakati anavuliwa hayo mavazi, wakamuvika mavazi mapya,
And the scripture says, when those clothes were taken out of him, they did put new clothes on him.
akapendeza.
And he was very smart.
Na haikuwa tena mavazi ya aibu, haikuwa mavazi ya laana,
And it wasn't a shameful clothes. It wasn't a clothes, the clothes of curse.
of curse. Haikuwa mavazi ya kusikiliwa wivu tena, haikuwa mavazi ya temptation tena, lakini kawa mavazi ya utukufu
Yeah, it wasn't a jealousy clothes. It was temptation clothes. But it was a glorious clothes.
ya kifalme.
A clothes of kings.
Na wakati alifika mbele ya mfalme, akatafsiri ndoto ya mfalme.
And when now he presented himself in front of the king, he translated that dream.
My God, mfalme akasema ni watu kama hawa njo nahitaji.
And the king said, people like you that I need.
Watu kama hawa ndiyo tunahitaji.
People like you that we need.
Na maandiko yananiambia mfalme akavua bage yake pete, akamvika pete la utukufu, pete la glory.
And the scripture is telling me. And the king took his ring and he did put on him a glorious ring.
Haleluya.
Amen, amen.
Ule alikuwa mfungwa,
That was a prisoner.
ule alikuwa houseboy ndani ya nyumba ya Potifar.
He was a maid in Potiphar's house.
Ule alikuwa mtumwa ndani ya nyumba, ule alikuwa alikataliwa na ndugu zake.
He was denied by his relatives.
Wakati muda ya Mungu ilifika, akakuwa minister ndani ya nchi ya Misri.
And when God timings reached, he was a minister in Egypt.
Akakuwa na authority, akakuwa na security.
He had authority. He had security.
Haleluya.
Amen, amen.
Akakuwa na family, kwa sababu alikuwa mwaminifu mbele ya Mungu, na Mungu naye akakuwa mwaminifu kwake.
And he had a family because he was faithful to God. And God was faithful to him.
So historia yote ya Yusufu inatuonesha
The story of Joseph says, it's showing us
kukuwa faida ya kuwa mwaminifu mbele za Mungu.
the benefit of being faithful to God.
Hallelujah. Ukitembea na huyu Mungu vizuri, hakuna siku atakuaibisha.
If you walk with God properly, there is no any day that he put you ashamed to shame.
Acha watu waseme leo, acha wakucheke, acha wakudharau.
Let people talk today. Let people laugh at you. Let people neglect you.
Ikiwa tu uko mwaminifu, kuna siku Mungu ataonekana katika maisha.
But if you are faithful to God, there is one day God is going to reveal himself into your life.
Mungu aliyemuonekania Yusufu
The God who revealed himself to Joseph, he's going to reveal himself to you.
to Joseph, na wewe akuonekanie. Mungu aliyemtendea Yusufu, what did Joseph, na wewe ataifanya ihappen kwako.
The God who made it happen for Joseph, he's going to make it happen in your life.
Aliyebadilisha maisha ya Yusufu abadilishe maisha yako.
The one who changed Joseph's life, may he change your life.
Tukisimama hapa, tuko live kwenye kamera, tunakuombea.
And when we stand here, we are live on camera, we pray for you.
Mungu wa mbinguni aliyemvua Yusufu mavazi yote ya aibu,
May God, the one who did take all those bad clothes on him, and we are seeing the last cloth is a glorious cloth.
na tunaona vazi la mwisho ni vazi la utukufu. So acha nikwambie ya kwamba mavazi uliovikwa na wazazi wako,
So let me tell you this. Those clothes that were put on by your parents,
kuna wazazi wengine walikulaani wakasema
there are those parents who curse you and say, you will never succeed.
hauta succeed hata ukifanya nini.
No matter what you do.
Wengine uko pale unacheka na ndugu zako, wengine hawakupendi, hawataki usucceed.
Maybe you are there. You are laughing with your relatives. Maybe some don't even love you. They don't want to see you succeeding in life.
Wengine uko mahali kuna mtu tu anaangalia neema iko juu yako, njo banamuke banapenda bakuangushe.
Maybe you are there, you are somewhere else. There is somebody who just look at your grace that is upon your head. Women wants to tempting you.
They are tempting you.
They want to make you fall.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unapitia jaribu za kila namna kama vile Yusufu, lakini haujamwacha Mungu.
You go through so many temptations, just like Joseph. But you haven't given up on God yet.
Nataka nikwambie ya kwamba ile uaminifu ambayo uko nayo
I want to tell you this. That faithfulness that you got about God, just hold on to it.
ishike sana. Unakaribia muujiza wako,
You are close to your glorious time.
unakaribia uponyaji wako, unakaribia
You are close to your healing.
Your clothes.
Haleluya.
Amen.
Yesu aguse mtu moya siku ya leo, na sisi tunakuombea kwa jina la Yesu Kristo, mavazi yote uliovikwa ya mateso, ushakarababa, ya kukataliwa, yote tunaiondoa katika jina la Yesu.
May Jesus Christ touch one person today. And we pray for you. In Jesus' name, all those bad clothes of sufferings, of denial, we remove them in Jesus' name.
Pokea nguvu za Mungu, pokea moto, receive, pokea uponyaji, pokea ufungulivu, deliverance, be healed.
Remove the strength of God. Receive fire. Receive healing. Receive freedom. Be healed.
Haleluya.
Amen. Amen.
Yesu, gusa watu wako, gusa, gusa watu wako.
Jesus Christ, touch your people. Touch your people. Touch your people.
Tunakuombea, usimwache Yesu, hata kupatisha haya, hata kuacha.
We pray. Don't give on God. He won't put you ashamed. He won't forsake you.
Atakuvika vazi la utukufu, vazi la utukufu.
He's going to put on your glorious clothes. A glorious clothes.
Na napokuvika hili vazi, usiliache, usilichafue.
And when he put that clothes on you, don't leave it. Don't make it dirty.
Acha nikupe mfano na nimalize.
Let me give you an example so that I can finish.
Siku moja mtu moya ndani ya club, haleluya, alikuwa iko na kunywa pombe na marafiki zake, na wakati iko anakunywa, wakati ameshalewa, akachukua chupa ya bia akamupiga mwenzake ndani ya kichwa,
Today, one person in a club, amen, he was drinking beer with his friends. And while drinking, when he was drunk, he took a bottle of beer. He hit his friend in his head.
na ule akaanguka akakufa.
And that person just fell down and died like that.
Marafiki zake wakasema, we umeua ndugu, umeua mwenzako, na we ni lazima ukufe.
And his friend said, Yo, you have killed your friend. You have killed your friend. You have to die too.
So huyu mtu akaanza kimbia, na wakati iko na kimbia, haleluya, damu ilikuwa imejaa shati lake.
So that person started running. And while running, amen, his shirt was full of blood.
Yaani kila mtu alikuwa akimuona, alikuwa anamuona huyu ni muuaji,
Everybody was seeing him and was pointing him fingers that you are a killer
kwa sababu alikuwa amejaa damu.
because he was full of blood.
So ninapozungumzia damu, ninamaanisha uchafu.
When I'm talking about blood, I mean about dirtiness.
Manguo yake ilikuwa imechafuliwa na damu.
His clothes were dirty because of blood.
Asema kadiri akikimbia, akaona kasingo room mbele yake, akajitupa ndani ya kale kasingo room, akakutana mzee mmoja.
The more he ran, he saw a single room in front of him. And he threw himself inside of that single room. And he met up with an old man.
Haleluya! Na huyu mzee alikuwa na dress ya white.
Amen. And this old man had a white dress and told that old man, amen, I've killed somebody.
Akamwambia huyu mzee, haleluya, nimeua mtu na wananifuata, wanataka waniue.
And people are coming after me. They want to kill me.
Huyu mzee akamwambia, nataka tuchange mimi na wewe,
This old man told him, I want to change like you and I.
nataka nikupe hii dress yangu ambayo iko safi white,
I want to give you this white dress that is clean so that you can also give me the one that is full of blood.
na wewe unipatie hiyo yako imejaa damu, lakini by one condition, nikikupa hili vazi ulichunge vizuri, ulichunge libaki white, usilichafue.
But by one condition, if I give you this cloth, keep it safe. Keep it white. Don't make it dirty.
Akachukua hilo vazi la damu, huyu mzee akalivaa,
And he took that cloth that had blood, and the old man did put it on.
na wakati alitoka nje, watu hawakujua ni yule, wakasema njoo ule mwaliua mtu.
And when he left the house, people didn't know that he was the one. It was like, this is the man who killed the other guy.
Wakamchukua ule mzee, wakampiga majiwe, wakamuua, akakufa kuna nafasi ya ule kijana.
And they took that old man, they stoned him, and they killed him. And he died on that guy's behalf.
Haleluya. So ninapozungumza hivi, nazungumza kuhusu upendo wa Yesu Kristo.
Amen. When I talk about this, I'm talking about the love of Jesus Christ.
Yesu Kristo anakupenda na anakuwazia mema.
Jesus Christ loves you so much. And he thinks positively about you.
Wengine tulikuwa tumemwacha Mungu.
Other people left God.
Wengine tulikuwa tumetenda dhambi na unasema maybe hawezi kunisamehe.
Other people sinned against God. And they say that now God can forgive me.
Haleluya.
Amen.
Anaweza kukusamehe.
He's able to forgive you.
Yesu aliitika teseke kwa ajili yako,
Jesus Christ accepted to suffer on your behalf.
avuliwe nguo kwa ajili yako, akaitwa dhambi kwa ajili yako,
Yes.
He was called sinner.
sin, haleluya, kwa ajili yako, lakini hakukuacha.
He was called a sinner on your behalf. On your behalf, yes. But he didn't leave you.
Yesu anatutuma tukwambie,
But God has sent us to tell you,
ishi katika uaminifu, be faithful, na atakuonekania.
just remain, just be faithful to him. And he's going to reveal himself to you.
Bwana Yesu awabariki.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
My God, haleluya.
Amen. Amen. May God bless you so much.
Mubarikiwe.
May God bless you so much.
Mubarikiwe. Thank you so much, Mr. Ruben, Mama Esther, God bless you guys.
Asante sana. God bless you, Mama Esther.
Amen.